Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Marisha Owiti. Karibu. Na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amelaani ubomoaji wa majengo ya biashara yake karibu na uwanja wa Nyayo, akitaja kwamba ni kitendo cha uoga. Akizungumza alipozuru eneo ambalo vifusi vya jengo yalibomolewa, vilidhihirisha wazi kwamba Wamatangi aliwashtumu baadhi ya watu ambao hawakuwataja majina kwa kutumia ofisi za serikali kumvuruga na kumnyamazisha. Gavana huyo alidai kwamba ubomoaji huo wa usiku wa kuamkia leo ulikuwa kilele cha majaribio kadhaa katika siku chache zilizopita. Ubomoaji huo uliacha sehemu ya kuosha magari, mikahawa, urembo na maduka kadhaa yakibomolewa.
No niĩ no ingĩenda gũtũratha
One term.
Kwa hii mahali there was never even one single day a notice. Even one time hakuna notice, na kama mtu ako naye aseme ako naye. Sisi tuko na hata wakati walijaribu kututisha mara tatu, huyu ndiye wakili wetu na huyu ni wakili wetu, na wako na hizi court orders hapa. Hii wakili unaweza shika na wewe uko na hii ingine. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia, wanakuja usiku, wamekuja karibu mara tano mfululizo, lakini jana wamekuja mpaka kupiga risasi, kupiga mpaka live, kupiga mpaka tear gas, ndio wafaulu kwa ile kitu yenye walikuwa wanakuja kufanya. Lakini as I have said and our lawyer will say, but for me as Kimani Wamatangi, I believe in the Almighty God. Na nimewaambia ya kwamba he will fight for me and he will fight for us.
Kwingineko ni kwamba waniaji wa nyadhifa mbalimbali kwenye